Katika hali ya kushangaza, wavuvi wachache waliokota yai la kiumbe cha ajabu, na bila kufahamu watu wale wakalichukua lile yai na kisha wakalileta kwenye makazi yao ya kawaida. Haikupita muda, viumbe vya ajabu navyo vikasogea kwa ajili ya kulitafuta yai hilo, na bila kuangalia ni nani ambaye mwenye hatia na asiye na hatia, viumbe hivyo vikaamua kuichakaza dunia. Sasa hapo ndipo kasheshe ilipoanzia. Huu mzigo unaitwa The Lake wa mwaka 2022. Ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati bila kusahau kusubscribe. Mimi naitwa KIPASONJR.
Bonge Story.
Movie inaanzia katika kijiji cha mbali sana huko nchini Thailand, ambapo hapa kulikuwa kuna watu wanaishi maisha yao tena kwa amani kabisa. Leo karibu na msitu, baadhi ya wavulana wadogo walikuwa wakicheza na vyura ambao walikuwa wamewakamata kutoka mtoni. Ghafla waliona yai kubwa ambalo hawajawahi kuliona kabisa maishani mwao. Wakiwa na mshangao mkubwa, wavulana wale waliamua kuweza kuligusa yai hilo. Sasa umbali mfupi kutoka hapo, mvuvi mmoja aliyekuwa pembeni kidogo ya mto alianza kuona kitu cha ajabu tena kikiwa kinasogea ndani ya maji kuelekea upande wake. Sekunde chache baadaye, Hamadi, kiumbe kile cha ajabu na cha kutisha sana, kilitoka kutoka chini ya maji na kutoa mlio mkubwa uliotikisa mioyo ya kila mtu aliyekuwepo maeneo hayo. Watu wote waliganda kwa hofu. Yule mvuvi alishtuka kiasi cha kwamba alishindwa hata kusogea au kukimbia. Jambo la kushangaza, licha ya yule mvuvi kuwa karibu, yule monster ama kiumbe cha ajabu hakumshambulia yule mvuvi, bali alikimbilia moja kwa moja kwa wale watoto ambao walikuwa wakiligusa lile yai la mtoto wake. Masaa machache baadaye, yani asubuhi, hapa tunamuona kuna huyu polisi wa eneo hili akafika mpaka eneo la tukio. Hapa unaambua kuna mtoto mmoja amenusurika, lakini yupo katika mstuko mkubwa, yani majeruhi makubwa kiasi cha kwamba hawezi hata kuzungumza. Basi huyu polisi akaonyeshwa miili miwili ambayo pia ilipatikana maeneo yale, na msaidizi wake hapa anamweleza ya kwamba walikutana na wavu karibu, na miili hiyo ikiwa imefunikwa na matope ya ajabu yenye ute mzito. Polisi baada ya kusikia hivi akaanza kuchanganyikiwa na kuanza kujiuliza ni kitu gani hicho, lakini hata msaidizi wake kwenye hili swali hakuwa na jibu. Wote wawili waliamua kwenda kulifuatilia ili kusudi kuweza kugundua ni kitu gani ambacho kimewashambulia hawa watu. Tunatupa upande wa pili, tunaonyeshwa msichana aitwaye May ambaye alikuwa akiishi karibu sana na eneo hilo, na kwa wakati huu mama yake wa kuitwa Ling alikuwa akimwamsha kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. May aliposhuka chini, Ling mama yake akamwagiza akamwamshe kaka yake, na yote ni kwa sababu baba yao ambaye alienda kuvua usiku uliopita mpaka sasa hajarejea. Hivyo akamwamsha kaka yake ili aende kumwangalia baba yake huko alipovua, na ikiwezekana amuite kurudi nyumbani. Ingawa bado alikuwa na usingizi, basi bidada May akakubali na kwenda kumwamsha kaka yake mkubwa ambaye jina lake alikuwa anaitwa Kang. Mara tu Kang aliposikia taarifa ya kutoweka kwa baba yao, yani mpaka sasa hajarudi, yeye pamoja na mdogo wake wakaanza safari ya kuzunguka kijiji kuuliza kama kuna mtu aliyemuona huyo mvuvi. Wakiwa wanamtafuta baba yao, May mdogo wake akatengana na kaka yake na kuanza kutembea peke yake katika mashamba ya karibu na kijiji. Akiwa huko akaona alama kubwa ya mguu tena kwenye tope. Basi yule dogo akaamua kuweza kuzifata nyayo hizo mpaka alipofika sehemu ambapo aligundua kuna yai kubwa la ajabu. May alipoona hivi alifurahi na akazani ya kwamba hili litakuwa ni jambo zuri sana kuweza kumuonyesha kaka yake. Basi kwa furaha kubwa yule dogo akalibeba lile yai na kwenda nalo mpaka nyumbani. Lakini ilikuwa ni tofauti sana alipolifikisha nyumbani, kwani mama yake alipoliona akamkemea tena kwa hasira kali na kumwambia mtoto wake arudishe kitu hicho mara moja kule alipokitoa. Na kwa ukaidi zaidi huyu dogo akaondoka kabisa nyumbani hapo, kitu ambacho hata mama yake naye pia aliweza kukasirika. Mwishoni huyu mama yake akaamua kutoka pamoja na mwanae mkubwa Kang, yani kaka yake na May, kwenda kumtafuta May ambayo kwa wakati huo alikimbilia mpaka maeneo ya mtoni na akawa ametengeneza kiota maalum karibu na huo mto kwa ajili ya kuweza kulihifadhi lile yai kubwa. Sasa ghafla lile yai likaanza kutikisika lenyewe. May akaingiwa na hofu, na sekunde chache baadaye akakiona kile kiumbe kikubwa kikiwa kinatokea tena kwenye maji na kuanza kuelekea upande wao. Dakika chache baadaye Ring na Kang wakafika karibu na eneo la mto huo, wakaona kiatu cha May kikiwa kinaelea juu ya maji. Basi watu wao walipoona hivi, hofu ikaendelea kuwa kubwa, wakaanza kupiga kelele wakimtafuta kwa hofu. Wakati huo huo sasa Ring akaona kiumbe cha ajabu kikiwa kinatokea kwenye maji. Kabla hajapiga kelele ya kumuonya mwanaye asiende, monster huyo anajaribu kuweza Kamata Kang. Kwa hofu kubwa, Kang akaanza kupiga maji kwa nguvu, akitapatapa, akijaribu kutaka kukikwepa kile kiumbe. Kisha akakimbilia mpaka eneo la ufukweni na kumshika mama yake mkono. Kwa bahati kubwa, watu hao wote wakafanikiwa kuweza kutoroka ama kuokoka. Wakati huo huo, tunaona kuna hao watu wawili ambao walikuwa wakifanya zao uchunguzi juu ya mazingira katika maeneo haya, na hata wakawa wanatazama viumbe na vidudu ambavyo vinapatikana katika haya maeneo. Huku kijijini, wakulima walikuwa wanakimbia ovyo ili kuokoa maisha yao. Unaambia kwamba kulikuwa kuna kiumbe kikubwa cha ajabu kilichokuwa kikishambulia kila binadamu anayekutana naye, na kisha kinawalalua kwa meno yake makubwa na kuwagonga kwa mkia wake ambao ulikuwa una nguvu kali. Katikati ya hizo vurugu, Ring na Kang wanajaribu kuweza kukimbia mbali iwezekanavyo, huku wakiwa wanatoroka kupitia mashambani pamoja na watu wachache ambao walikuwa wamebaki hai mpaka muda huo. Wale wachunguzi nao pia wakawa wanaangalia wale wadudu waliojikusanya shambani, ndipo waliposikia kelele za watu zikiwa zinazidi kusogea karibu zaidi na sehemu ambapo watu hao wapo. Licha ya kwamba waliona maafa makubwa sana mbele yao, lakini Kang na Ling hawakutaka kabisa kuweza kupoteza matumaini. Kang akaamua kumshika mkono mama yake na kisha akamvuta mpaka kichakani ili tu wajifiche. Watu wengine ambao walibahatika nao pia kubaki wakakaa pale na wakakaa kimya kabisa ili yule kiumbe cha ajabu kisije kikawaona ama kuwasikia. Basi wakabaki hapa na huku wakiwa wanasikilizia kwa maumivu sana, pamoja na makelele ya wakulima ambao waliokopa wakiangamizwa na yule kiumbe wa ajabu. Kang alipoona nafasi ya kutoroka, basi akasema lazima waondoke haraka, hivyo wakaamua kukimbia. Sasa wakati wanakimbia, kitu chenye ncha kali kikampiga begani kwa nguvu sana na kisha kikamjeruhi vibaya mno. Ring akamsaidia mwanaye na kumshika katika jeraha lake huku akitembea naye kwa tabu hivyo hivyo. Akiwa anatembea naye kwa tabu pamoja na juhudi kubwa, wakafanikiwa kuweza kufika upande mwingine wa shamba na kufanikiwa kuweza kukitoroka kile kiumbe cha ajabu ambacho kilionekana kuweza kulinda eneo lake jipya. Walipofika barabarani, dereva mmoja aliyekuwa anapita maeneo hayo aliwaona na kisha akasimamisha gari ili kuwasaidia. Dakika chache baadaye watu wao wakafika mpaka hospitali mjini. Madaktari na wauguzi wakaanza kutibu majeraha makubwa aliyokuwa nayo Kang. Sasa madaktari hao mara baada ya kuweza kusikia simulizi pamoja na hadithi yote ya kile ambacho kimewakuta Ring pamoja na Kang, wafanyakazi wa hospitali haraka sana wakanyanyua simu na kuwasiliana na kituo cha polisi. Basi sekretari wa polisi baada tu ya kupata hizo taarifa akakimbia moja kwa moja mpaka kwa huyu kamanda na kumweleza kila kitu ambacho amekisikia. Kamanda akaondoka haraka kwenda kuzungumza na hao majeruhi. Sasa wakiwa wanalia kwa maumivu na hofu kubwa, Ling anaeleza ya kwamba hafahamu ni kitu cha namna gani alipata kukiona, huku moyo wake ukiwa umevunjika na ukiwa unadunda sana, kwani alishuhudia mambo ya kutisha sana kwenye macho yake yeye mwenyewe. Kamanda aliposikia maelezo haya akatambua ya kwamba hichi kiumbe sio cha kawaida, bali ni kiumbe cha kutisha sana, yani monster, shetani ambaye amekuwa tishio kwa watu wote wa eneo lile. Sasa kutokana na hayo maelezo na hali iliyopo, kamanda akaamua kuchukua hatua za haraka sana za kuondoka yeye pamoja na kikosi chake ili tu kuweza kuchunguza undani wa hili jambo. Wakati huo huo, moja kati ya maeneo ya huo mji, kijana mmoja alikopo akiongea na simu ndani ya kibanda cha simu, tena kwa utulivu kabisa. Hafla kile kiumbe cha mtoni kikatokea mbele yake, na kwa hofu kubwa kijana huyo akaanza kukimbia ili kusudi kuweza kuyaokoa maisha yake, huku akiwa anapiga mayowe. Siku hii nyingine asubuhi, Inspector James akapokea simu nyingine ya dharura na kufika eneo ambalo watu wengi walishuhudia yule monster akiwa anashambulia tena kwa macho yao wao wenyewe. Inspector akawauliza kwa nini hawakutoa taarifa mapema. Ndipo mwanaume mmoja akamweleza ya kwamba kulikuwa kuna mvua kubwa inanyesha, hivyo iliweza kusababisha matatizo ya signal na simu zote zilikuwa hazina kabisa network. Bila kupoteza muda, msaidizi wake naye pia akaja na taarifa ambazo zilikuwa zikihusu ule uchunguzi aliofanya mpaka kufikia sasa. Muda mchache baadaye, wote wawili wakapata nafasi ya kuweza kuchunguza mwili wa mwanaume mmoja ambaye uso wake ulikuwa umeharibiwa vibaya sana kiasi cha kwamba ukawa unatisha hata kuutazama. Upande wa pili tunaona hii kapo moja ikiwa inasafiri ndani ya gari lao wakati mvua kubwa ikiwa inaendelea kunyesha. Ghafla yule kiumbe wa ajabu kutoka mtoni akaja mpaka mitaa hii na kurukia hilo gari. Hichi kiumbe kikasababisha vurugu kubwa sana, sio tu kwenye lile gari bali hata kwa watu waliokuwepo maeneo haya. Watu wakaanza kukimbia kila upande wakiwa na hofu ya kupoteza maisha juu ya hicho kiumbe cha ajabu. Sasa asubuhi hii tukamuona Inspector James akiwa amekaa ndani ya duka la kahawa akiwa anaongea yeye pamoja na msaidizi wake. Hapa ndipo wawili hawa wakapokea taarifa nyingine ya shambulio. Basi wote wawili wakanyanyuka haraka haraka na kisha kukimbia mpaka eneo la tukio Kwa ajili ya kufanya uchunguzi, lakini walichokikuta hapa ni miili mingi sana ya watu ambao tayari walishakata moto pamoja na uharibifu mkubwa ambao ulifanywa na kile kiumbe cha ajabu. Muda mfupi baadaye, Mwamba James anakutana na kamanda na wote kwa pamoja wakakusanya maafisa wote wa kituo cha polisi ili kutengeneza mpango madhubuti kwa ajili ya kukikamata kile kiumbe cha ajabu. Basi mara baada ya ule mkutano kumalizika, mchunguzi mmoja akapokea simu kutoka katika shule ya binti yake, na hapa akalazimika kwenda kumchukua binti yake kabla ya muda wa shule haujafika, kwa sababu alipata taarifa ya kwamba alipigana na mwanafunzi mwenzake. Wakati huo huo, wale wachunguzi wawili wanakutana na madaktari hospitalini na kuwauliza juu ya hali ya majeruhi ambao walijeruhiwa kule. Pia akamwomba mwanadada Ling awaeleze tena kile ambacho kimetokea kule kijijini kwake. Ling yeye hana tena nguvu wala ujasiri wa kuweza kusimulia tukio hilo la kutisha. Mwanadada huyo akaendelea kukaa zake pembeni akiwa na mwanae Kang ambaye kwa muda huo alikuwa amesimama kuelekea bafuni. Kang alipoingia bafuni akaanza kuona vitu vya ajabu. Anapofungua bandage begani mwake anaona ute, tena ule ute wa ajabu wenye kunata ukitoka ndani ya jeraha lake. Na wakati huo huo mwamba taratibu kumbukumbu zake zinapata kurudi, na wakati huo anatambua ya kwamba kuna mdogo wake Mei bado yuko hai, kwa sababu anakumbuka ya kwamba mdogo wake alijificha kichakani wakati yule kiumbe wa ajabu alipokuwa anashambulia. Akiwa na wasiwasi mkubwa, mwamba Kang akajikaza na kisha kukimbia mpaka kwa mama yake, akaandika ujumbe kwenye karatasi kwamba anajua yule kiumbe wa ajabu wapi anapotokea. Wakati huo huo, kamanda naye pia akakusanya walinzi pamoja na watu wachache wenye ujasiri walio tayari kwa ajili ya kupambana na kile kiumbe cha ajabu. Na muda huo watu hawa wakapokea taarifa ya location ambapo adui wao yupo, na kisha wakaondoka moja kwa moja kuelekea mpaka huko adui yao alipo, yani yule kiumbe wa ajabu. Jian, Ring na Kang wanawazuia baada ya kutoroka hospitalini. Ling akaamua kuwaeleza kuwa mwanaye amegundua sehemu ambapo yule kiumbe wa ajabu alipokuwa amejificha, hivyo maofisa wakaamua kuweza kumchukua Kang ili awaongoze mpaka kuwafikisha sehemu ambapo yule kiumbe wa ajabu alipokuwepo. Baada ya kutembea kwa muda mrefu, mwamba Kang akamuona yule kiumbe wa ajabu akiwa amejificha ndani ya jumba moja hivi la zamani sana lililokuwa limetelekezwa. Mwamba akaamua kutoa ishara kwa kamanda akiwaamuru watu wake warushe mapipa ya mlipuko kuelekea maeneo ambapo yule kiumbe yupo. Sasa katikati ya milipuko mikubwa pamoja na moshi mzito, monster akatoka kweli akiwa na hasira kali sana na kuanza kushambulia kila mtu aliyekuwepo maeneo hayo, tena mbele yake. Raia ambao hawana silaha wanajificha kwa haraka, huku wengine wakiwa wanamzunguka yule monster kwa kuanza kumshambulia kwa nguvu zao zote. Lakini ghafla Kang naye akaanza kuathirika kwa kupata maumivu kila ambapo yule kiumbe wa ajabu alipokuwa akiumizwa. Mwamba akaanguka chini akiwa dhaifu sana, kana kwamba maumivu ya yule kiumbe wa ajabu yanamuingia na mwilini mwake. Ring akaanza kushangazwa sana na hili jambo ambalo mwanaye analionyesha. Licha ya hali hiyo, wale watu bado wanaendelea kumshambulia yule kiumbe wa ajabu na kuendelea kumjeruhi, huku wakafanikiwa mpaka kumtega na wavu. Kwa wakati huu Ring akatambua ya kwamba kuwa mwanaye ana connection kubwa na yule kiumbe wa ajabu, hivyo akaamua kuweza kuingia katikati ya sehemu ambapo vijana wale walikuwa wakimshambulia yule kiumbe wa ajabu, huku akisema, "Acha, acha, hauwezi kuhatarisha maisha ya mwanangu hivyo." Sasa huyu kamanda naye pia akahisi ya kwamba hichi anachokizungumza huyu bidada Ling huenda kikawa cha kweli. Hivyo muda huo huo kamanda huyu akaamuru huyu monster ama hichi kiumbe cha ajabu kikamatwe kikiwa hai. Basi bwana akawaacha wasaidizi wake ili kusudi waweze kuisimamia hiyo operation, kwa sababu yeye atalazimika kuweza kurudi kituo cha polisi kwa ajili ya kuweza kushughulikia tatizo jingine. Sasa upande wa pili usiku, polisi wawili walisimamisha gari lao pembeni ya barabara wakati wa mvua kubwa ikiwa inaendelea kunyesha, na hapa polisi hao wakalazimika kutaka kusubiri mpaka mvua ipungue ndipo waendelee na safari yao. Lakini ghafla polisi wale wawili wakaona yai kubwa la ajabu mbele yao. Wakiwa wanalichunguza kwa karibu, Mei akatokea ghafla mbele yao na kisha akawafanya watu wao washtuke sana. Bila kupoteza muda, maafisa wale wakapiga simu, lakini kwa Mei yeye hata alipokuwa anaulizwa kitu alikaa kimya, kwa kuwa muda huo alikuwa amepata mshtuko mkubwa kiasi cha kwamba alikuwa amechanganyikiwa. Muda mfupi baadaye, moja kati ya polisi akaamua kuweza kutoa taarifa kituo kikubwa ya kwamba wamegundua kuna yai kubwa limepatikana ardhini. Basi polisi wa uchunguzi wakafika mpaka maeneo hayo. Polisi huyu mara baada ya kuweza kuliona lile yai lilivyokuwa kubwa, uso wake ulibadilika sana tena kwa hofu, na hapa akaamua kuliweka ndani ya gari lake pamoja na kumchukua bidada Mei. Sasa wakati hofu kubwa ikiwa inaendelea sana kwa wananchi na hata hao watu ambao wanalinda usalama, kamanda alikuja kuzungumza na huyu sekretari wake, na kwa usalama zaidi watu hao Wakafikia uamuzi ya kuamua ya kwamba wananchi wote waende kujificha kwenye tempo moja ya mji mpaka pale hali itakapokuwa sawa. Baada ya kumkamata huyo monster, polisi nao pia wakajiweka juu ya pickup truck. Wakati huo huo, Ring anaendelea kuwazuia wale watu wasiendelee kumuumiza yule kiumbe cha ajabu, kwa sababu Kang naye pia anahisi maumivu ambayo yule monster anayapitia. Lakini kumbuka, watu wameshaanza kukichukia hicho kiumbe cha ajabu, lakini kwa Ling yeye hana uwezo wowote wa kujaribu kuwafata wale, kwa sababu yuko hapa kwa ajili ya kuweza kulinda mwanaye tu na wala sio kitu kingine. Na huyu bidada hajui afanye nini tena. Ndani ya gari huyu inspekta akawa anazungumza sana na binti yake, na kwa wakati huo alikuwa anamlalamikia kwamba wamekuwa na mahusiano mabovu sana yeye pamoja na binti yake. Lakini ghafla wakati wapo kwenye kiza, assistant wake akaona kuna kitu cha ajabu kinakuja. Wote wanapotazama kwa pamoja wakaona kiumbe kikubwa mbele yao, na hapa watu hao wakatambua ukweli ya kwamba yale mashambulizi ambayo yamefanywa mjini yalifanywa na kile kiumbe kidogo tu cha ajabu, lakini hichi walichokiona hapa ni kikubwa zaidi ya yule ambaye wao wameweza kumshika. Kwa hofu kubwa, polisi wakaanza kukimbia, lakini kwa sasa hawawezi kutoroka. James yeye akasikia mlio wa risasi kwa mbali sana. Mwamba akaamua asogee kusudi aone kinachoendelea, kisha akaanza kumuita kwa sauti assistant wake, yani msaidizi wake, ambaye baadaye anamkuta akiwa amekaa ndani ya hii hapa ambulance. James akiwa na wasiwasi mkubwa sana akaanza kuchunguza eneo la karibu sana la gari hilo. Sekunde chache baadaye macho yakatua mpaka kwenye kile kiumbe. Mwamba akakiona uso kwa uso, mwili wake huwezi amini ulitetemeka kwa hofu, huku akijificha pamoja na wenzake. Sasa ili kumwokoa binti yake, James akaamua kutoa redio ya gari na kisha akawa anatoa onyo kwa wale watu waliokuwepo kule kwenye gari ya kwamba wakae kimya kabisa na wala wasije wakajaribu kusogea hata kidogo. Lakini tatizo likawa kwa huyo binti yake Pam, ambaye alikuwa kwa wakati huo anaogopa sana baada ya kukiona hicho kiumbe cha ajabu. Kiumbe huyo akaanza kulishambulia lile gari kwa nguvu kubwa. Wakati huo huo lile yai lililokuwepo ndani nalo pia likaanza kutikisika mfululizo, kana kwamba kuna kitu kinataka kutoka ndani yake. Inspekta akatambua ya kwamba binti yake anaweza kuuawa muda wowote ule. Mwamba akavaa ujasiri wake wote na kisha akaanza kufyatua risasi kuelekea kwa yule monster. Sasa kutokana na hilo tukio, kile kiumbe kikubwa cha ajabu kikageuka upande wa James na kujaribu kutaka kumkatisha moto mwamba, lakini James akajitetea tena kwa wakati. Ili kumsaidia rafiki yake, huyu assistant akachukua hii oxygen tank kutoka kwenye ambulance, na kwa wakati huu anapokisogelea kile kiumbe akaamua kulirusha hilo tanki kuelekea kwa yule monster. Lengo likawa ni kwamba wamzuie kwa muda, lakini yule monster anaendelea kulishambulia lile gari akitaka kurudisha yai lake. Hofu ya bidada Pam ikaanza kuongezeka kila wakati. Bidada akajaribu sana kuweza kufungua dirisha la gari hilo, lakini akashindwa. Sasa yule monster naye pia akaamua kuligonga lile gari kwa kichwa chake tena kwa nguvu kubwa sana na kuvunja ile sehemu ya dirisha. Wakati huo huo yule assistant akawa anafyatua risasi kwenye oxygen tank na mlipuko mkubwa ukatokea. Sasa kumbuka, hii sauti ya huu mlipuko ikawa inavuta umakini wa huyu monster ambaye kwa haraka zaidi akageuka kuelekea upande wake. Assistant akatambua ya kwamba hawezi kusababisha mlipuko mwingine kwa haraka, hivyo naye pia akaamua kujificha ndani ya ambulance kuokoa maisha yake. Yule kiumbe wa ajabu akavunja mlango wa gari tena kwa pigo moja tu, na mara tu baada ya kuliona yai lake ambalo lilipotea, hapotezi hata sekunde, kile kiumbe kikalichukua. Na mara baada ya kuweza kulipata yai lake akaanza kuondoka, kana kwamba mission nyingine ni kutaka kuweza kumtafuta mtoto wake mwingine ambaye amepotea. Na hapa akawa anajiuliza amepotea wapi. Sasa Pam yule binti akatoka nje ya gari na hapa akakutana uso kwa uso na huyu kiumbe wa ajabu, tena pakiwa kiza. Na wakati huo huo James naye pia akatokea maeneo haya, na ukweli ni kwamba yule kiumbe wa ajabu alikuwa tayari ameshamwangusha yule bidada Pam. Sasa mwamba alipoona kile kiumbe kimemwangusha binti yake chini, akakimbia haraka bila kufikiria mara mbili. Lakini kwa hapa akagundua ya kwamba kulikuwa kuna mvua kubwa inanyesha, hata akipiga kelele hakuna ambacho yule kiumbe atakisikia. Hivyo mwamba akaamua kufyatua risasi kwenye tanki ambalo lilikuwa limeanguka chini, ambalo msaidizi wake aliliacha hapa. Mara tu mlipuko ukalipuka na yule kiumbe wa ajabu akaanza kuelekea upande ambao mwamba yupo. Pam alipoona baba yake yupo katika hatari, akaanza kupiga kelele huku akiwa anajikokota chini, yani kuclaw. Sasa wakati yule monster anamkaribia mchizi kwa ajili ya kummaliza, ghafla akasikia kilio cha msaada kutoka Kwa yule mtoto wake mwingine ambaye bado alikuwa amenaswa kwenye ile truck na mapolisi, tena lenye moshi mkubwa. Sasa kutokana na huo mlio, yule kiumbe wa ajabu akaamua kukimbia haraka kwa ajili ya kumwokoa mwanaye. James naye hakutaka kabisa kupoteza muda hata kidogo, akamchukua binti yake mikononi mwake na kisha akaamua kuondoka naye kwenye eneo hilo haraka sana. Dakika chache baadaye, kile kiumbe kikubwa kikawa kimefika mjini. Msichana mdogo akafanikiwa kukiona kile kiumbe kupita kwenye dirisha lao. Wakati huo huo, James akawasiliana na makamanda na kuwaonya kwamba huyo monster tayari ameingia mjini. Hivyo kamanda akatambua ya kwamba hawana muda kabisa wa kupoteza. Mara moja akaamuru vijana wake kuelekea kwenye ile tempo walipomuhifadhi yule mwingine, na wananchi wakaanza kukimbia kwa hofu kubwa. Upande mwingine, wakiwa njiani kuelekea hospitalini, James anajaribu sana kumbembeleza binti yake ambaye alikuwa amejeruhiwa vibaya mno kutokana na shambulio la yule kiumbe wa ajabu. Mwamba anamwahidi ya kwamba kila kitu kitakuwa poa na wataanza maisha yao mapya kama familia yenye furaha. Lakini kabla Pam hajamjibu baba yake, pumzi yake ikaanza kupungua taratibu na yule binti akafariki dunia akiwa mikononi mwa baba yake yeye mwenyewe. Wakati huo huo, yule monster akawafikia watu waliokuwa wanakimbia, na hapa alitoa mlio mkubwa sana wa kutisha na kusababisha vurugu kila mahali. Sekunde chache baadaye, James akafika mpaka eneo ambalo ambulance ilikuwepo. Hapa akamwona yule msichana mdogo akiwa ameachwa peke yake barabarani. Mwamba akaamua kumwokoa na kisha akambeba kwa mikono yake mwenyewe. Wakati huo huo, yule kiumbe wa ajabu ama monster akakaribia kwenye gari ambalo walikuwepo wachunguzi wawili waliokuwa wakijaribu kuokoa maisha yao ndani ya lile gari. Huwezi amini, yule kiumbe aliwashangaa tu na kisha akawaacha salama na kuelekea upande mwingine. Hapa ndipo hawa wachunguzi ama watafiti wakatambua ukweli mkubwa ni kwamba yule kiumbe wa ajabu hakuwa anawinda watu ovyo kama ilivyodhaniwa. Badala yake alikuwa akimtafuta mtoto wake aliyekuwa akipotea, na huenda hata zile kelele na milio ya ajabu ambayo ilikuwa ikitoka ya kutisha ni kwa sababu alikuwa anajaribu kuweza kumuita. Sasa kutokana na hilo, akachukua radio kutoka kwa askari mmoja na kisha akamweleza kamanda ukweli kuhusu huyo kiumbe wa ajabu. Wakati huo huo, huyu Kang naye pia anaamua kuchukua hatua. Huyu mwamba akamkumbatia mama yake kwa mara ya mwisho na kisha akaanza kutembea kwa shida kuelekea kwenye ile truck. Akiwa huko, mwamba Kang akaamua kumshambulia yule baby monster, yani kitoto cha kile kiumbe cha ajabu, ili tu kuvuta umakini wa kile kiumbe kikubwa kija upande wake. Mwisho siku, mwamba Kang akakaa kwenye siti ya dereva na kujiandaa kuondoka, huku mama yake akiwa anakimbia kuelekea kwenye hilo basi akiwa mbali. Ndani ya sekunde chache, yule Kang akaendesha gari kwa kasi kubwa, tena akiwa anapita barabara za mjini, na hapa akawa anakitumia kile kilio cha yule monster mdogo kumvuta monster mkubwa. Na mwamba anafanya yote haya ili kusudi kumpeleka mbali zaidi na watu wa mjini. Asubuhi inayofuata, kamanda akatoa taarifa yake kwa vyombo vya habari, yani kwenye press conference. Hakuwa peke yake, bali alikuwa na maafisa wengine wa polisi, na hapa wanaamua kuficha ukweli wote wa kile ambacho kilitokea usiku ule, na watu hawa wakaamua kudanganya umma. Basi watu hao kwa kuwa waliamua kudanganya umma, wakawaambia kwamba zile video zote ambazo zilikuwa zikisambaa jana usiku zilikuwa ni video ambazo watu walikuwa wanafanya filamu iliyotengenezwa kwa siri sana, na hakuna kiumbe cha ajabu ambacho kimewahi kushambulia mji huo. Wakati huo huo, katikati ya mji, Mei anakutana na mama yake na wote wawili wakakumbatiana kwa furaha sana, na yote ni kwa sababu mama pamoja na Mei waliamini ya kwamba tayari wameshapotezana na hawatakuja kuonana kamwe. Upande mwingine, mwamba James anaaga mwili wa binti yake. Wakati huo huo, kumbukumbu zinamkumbusha mazungumzo ambayo amewahi kuzungumza na yule kamanda, ambapo yule kamanda alimwambia ya kwamba ujio wa hichi kiumbe cha ajabu unapaswa kuweza kuwa siri kwa wananchi, hivyo wananchi wafichwe. Na kwa sababu hakukuwa na ukweli wowote, basi watu wengi ambao waliingia kwenye hatari mpaka kufariki dunia, taarifa kuhusu wao basi zikapotea kabisa. James alijua ya kwamba jambo hilo linaweza likawa ni dhuluma sana kwa watu wote ambao waliwahi kupoteza maisha na kukata moto kupitia kile, lakini hawakuwa na namna. Kabla hajaondoka, mwamba alimfuata kamanda na kisha akamkabidhi beji yake ya kazi. Hii ni kuonyesha ya kwamba mwamba hataki tena kabisa kazi au kuwa sehemu ya hilo jambo. Sasa haijalishi ni kwamba polisi kwa namna gani waliweza kuficha huo ukweli, lakini bado hofu, hasira za usiku ule ziliendelea kubaki kwa wananchi. Watu walikuwa na hasira kwa sababu walishuhudia tukio hilo la kutisha kwa macho yao wao wenyewe, lakini leo wanaongopewa. Kadri siku zinavyozidi kupita, wengi walijaribu kusahau kile kitu, lakini kingo za mto karibu na mji, nyayo kubwa za monster huyo bado zilionekana wazi tena kwenye tope. Pia kulikuwa kuna lile gari ambalo Kang aliondoka nalo akijitoa muanga kwenye hicho kitu. Miaka 5 baadaye, mwamba James anarudi kufanya kazi pembezoni mwa mji, na kwa wakati huu anaamua kumchunguza sana huyu bidada May kwa sababu aliona tabia za tofauti.
Sana toka siku ya kwanza alipokutwa na lile yai la yule kiumbe wa ajabu. Sasa usiku mmoja James akamfata May kwa siri sana, tena kwenye hizo kingo za mito, huku akagundua ya kwamba miaka yote hiyo May alikuwa akifanya kazi ya siri sana, alikuwa akimlisha kiumbe wa ajabu tena aliyekuwa akitoka gizani karibu na maji. Ndipo James akatambua ukweli wa kutisha ya kwamba msichana huyo alikuwa na uwezo wa kumdhibiti yule kiumbe wa ajabu. Sasa kutokana na hilo, mwamba James akaamua kuandaa mitego yake. Sasa akiwa ameshika tochi yenye moto mkononi gizani, akamtisha May. Yule mtoto wa monster akafikiri ya kwamba mistress wake anashambuliwa, hivyo akaruka haraka haraka kuelekea kwa James akijaribu kutaka kumshambulia, lakini James alikuwa mwepesi sana. Mwamba akatumia ule moto wa tochi kuchunguza sehemu za uso wa yule kiumbe wa ajabu, jambo ambalo likamfanya yule kiumbe wa ajabu amrushe mbali kwa nguvu kubwa. Upande wa May akaingilia kati na kujaribu kumtaka kumtuliza huyo kiumbe wa ajabu, akimpa amri ya kwamba arudi nyuma, lakini James hakuwa tayari kabisa kusimama. Mwamba akafyatua bomu tena kubwa lililokuwa limefungwa kwenye gari lake. Mlipuko mkubwa sana ukatokea na ukapiga target hadi kuanguka chini. Mara moja mwamba akawasha tena bomu la pili tena kwenye truck. Wakati huo yule baby monster akiwa amepoteza fahamu hapa chini na akawa anajiandaa kummaliza kabisa kwa bunduki yake, lakini ghafla May akakimbia na kisha akajilaza karibu mwa yule kiumbe wa ajabu akijaribu kutaka kumtuliza. James alipoona tukio hilo akakumbuka maneno ya yule monki mmoja wa tempo aliyewahi kusema ya kwamba hasira haipaswi kupewa nafasi ya kutawala maamuzi ya moyo wa binadamu. Wakati huo huo monster mkubwa naye pia akafika paka karibu alipo mwamba James. Ndipo James akatambua ya kwamba kulipiza kisasi hakutamrudisha binti yake aliyefariki. Baada ya kutambua ukweli huo, mwamba anaamua kuondoka eneo hilo akiwa na huzuni sana. Baadaye James akasafiri kuelekea milima mirefu zaidi ya eneo hilo ili tu kutafuta majibu ya nini ambacho kimetokea mjini. Anapofika huko anakuta pango kubwa, ndani yake kulikuwa na tempo ya zamani ya Kibudha na ukutani kulikuwa kuna michoro mingi ya viumbe vya ajabu vya kutisha vilivyofanana na yule monster. Hii ni kana kwamba yule kiumbe wa ajabu alikuwa ameishi ardhini kwa maelfu ya miaka. Sasa mwisho hapa, ile mishumaa iliyokuwa ikiwaka mbele ya sanamu hiyo ikazimika ghafla, na James alipogeuka nyuma polepole akatambua ya kwamba amesimama uso kwa uso na yule monster mkubwa mwenyewe. Hapa ndipo tunagundua ya kwamba hii ilikuwa ndiyo nyumba halisi ya yule kiumbe wa ajabu. Na huu ndio unakuwa mwisho huu hapo mzigo wa kuitwa The Lake wa mwaka 2022. Mimi naitwa KIPASONJR na hii ni Bonge Story. Usiache kucomment, kulike pamoja na kusubscribe. Mpaka kwa wakati mwingine, oi.
Bonge Story.